Tunapozungumzia kiongozi ana sifa zake, na moja ya sifa muhimu, kiongozi ni yule anayekuwa na maono. Tunaporudi kwenye shughuli zetu za kila siku, lakini kwenye makazi yetu, msisahau kwamba kuna uandikishaji wa daftari la makazi. Sasa kuna ndugu zangu wale ambao wako kando kando mwa ziwa Victoria na shughuli yao kubwa ni uvuvi. Naomba sana sana sana, pamoja kwamba vijana wengi wanakuwa wanaenda kwenye shughuli hizo, hakikisheni mnatengeneza modality nzuri ya kuweza kuwafikia ili waweze kujiandikisha kwenye daftari la makazi.
Tutakwenda kuwa wajumbe namba moja wakienda kuwaambia wananchi na kuwahamasisha kwenda kushiriki zoezi ambalo linaanza tarehe 11. Si zoezi lingine isipokuwa ni zoezi la kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kwenda kupigia kura. Siku za nyuma chache ambazo zimepita, tulikuwa kwenye uboreshaji wa daftari la kupigia kura. Wako watu ambao walikuwa bado hawajafikia miaka 18 kama kigezo namba moja cha kumfanya Mtanzania aweze kupiga kura. Uboreshaji ule ulikuwa na lengo la kuwabeba wale ambao walikuwa hawajaingia kwenye daftari au hawakuingia katika mfumo wa kupiga kura kwa sababu walikuwa bado hawajafikisha miaka 18. Lakini tunatambua toka kipindi kile ambacho tumeshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa serikali kuu, tumeona sasa wako ambao walioongezeka, na ndio maana daftari likaja, watu wakaboresha lile jambo ambalo limepita. Lakini pia wako ambao walipoteza vitambulisho vyao, daftari pia lilikuja kwa niaba yao. Lakini hili ambalo linakuja tarehe 11 ambalo linakuwa ndani ya siku 10 mfululizo, lengo lako ni kuweka rekodi wale ambao watakwenda kupiga kura hizi ambazo zinakuja mbele yetu. Kwa hiyo daftari muhimu na zoezi muhimu. Niwaombe wanasuba kupitia wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji ambao leo tumejiweka sehemu hii, twende tukahamasishe tarehe 11 tujitokeze kwa wingi mpaka siku 10 zile zitakazoisha. Kama tunakubali jambo hili, naomba tupige makofi jamani. Niwaombe twende tukahamasishe wananchi wajitokeze wakajiandikishe, ili kila mmoja awe na uhakiko wa ile dhana ya kichinjio.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.